Ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Karibu sana kwenye updating za michezo na burudani. Langu jina Ali Mshana, kunako mitandao yangu ya kijamii pia unaweza kunifuatilia hivyo. Tunaambiwa siku chache baada ya kutolewa na APR, Yanga waibuka na jipya hili tena. Ni lipi hilo? Twende sawa. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa bado upo imara kwa ajili ya mashindano mengine licha ya kufungashiwa virago kwenye Kombe la Mapinduzi 2024 ambayo yanaendelea kule visiwani Zanzibar, ambapo leo pia kuna fainali zake. Sawa, sasa ipo wazi kuwa Yanga iligotea hatua ya robo fainali baada ya kushuhudia ubao ukisoma Yanga 1 APR FC 3. Watakuwa mashuhuda wa fainali ya Mapinduzi 2024. Watakuwa mashuhuda wa fainali ya Mapinduzi 2024 wakiwa kwenye ardhi ya Bongo. Katika mechi nne ambazo walicheza, safu ya ushambuliaji ya Yanga ilifunga jumla ya mabao 8, huku ukuta wao uliokuwa na Gift Fred uliokota mabao 4 kibindoni. Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, ameweka wazi kuwa kumaliza mwendo kwenye Mapinduzi 2024 hawajakata tamaa ya kuendelea na mapambano, wapo imara bado. Anasema kupoteza kwenye Mapinduzi sio mwisho wa kila kitu, bado tupo na tutafanyia maboresho yale yaliyotokea kwa ajili ya kupata matokeo kwenye mashindano mengine. Mpira una matokeo yake, ambapo yupo anayeshinda na yule ambaye anayeshindwa, hivyo hakuna sababu ya kuendelea kufikiria sana kwa yale yaliyotokea. Ambacho tunaangalia kwa sasa ni wakati wetu ujao, alisema Ali Kamwe, ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kufikia hapo mimi natamatisha updating za michezo na burudani. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi unaweza kufanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Unaweza pia kunifuatilia kunako mitandao yangu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na TikTok. Unaweza kunipata pia kwa jina moja tu ambalo ni Ali Mshana. Asante na nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Kwaheri.